Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro imepokea miili 11 ya watu waliofariki katika ajali ya basi ya kampuni ya Frester na lori la mizigo iliyotokea katika eneo la Sirwa wilayani Kongwa mkoani Dodoma majira ya saa 5 usiku wa Februari 8 mwaka huu. Akizungumza nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo, kaimu mganga mfawidhi Dr. Ngalawa Kessy amekiri kupokea miili hiyo huku akisema ndugu wameanza kuitambua miili hiyo.
Mnamo saa 5 leo tumepokea miili ya marehemu ya watu 11. Na miongoni mwao wanawake ni watatu, 7 ni wanaume, ambao mmoja wapo ni mtoto anakadiriwa kuwa na miaka 4 hadi 5, jinsia kike. Na hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Baada ya kuongea na mganga mkuu wa wilaya wa Gairo, ripoti tuliyopata ni kwamba baadhi ya majeruhi wameelekea Dodoma, wamepelekwa Dodoma, lakini kwa hospitali ya mkoa hatujapata mpaka sasa hivi. Sasa hivi tumepata majeruhi kama miili miwili ambayo imetambulika, bado mingine inaendelea utaratibu husika wa kuweza kuyatambua na kutoa taarifa.
Ndugu wa mmoja wa marehemu aliyokwisha tambuliwa, Hamisi Chambo, amesema mwili wa ndugu yao utasafirishwa kwenda Buguruni jijini Dar es Salaam.
Mimi nimezipokea saa 12 asubuhi. Nimepigiwa simu na mkwe wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu, ndio alionipigia simu kwamba mkwe wako amefariki, kapata ajali wilaya ya Kongwa. Naona baada ya kupata taarifa zile mimi nikawasiliana na vijana, ndio nikaja huku hapa kuja kushirikiana nao. Kwa sasa hivi tunasafirisha kutoka hapa kwenda Dar, lakini kwa maelezo ya mdogo wa marehemu inawezekana akaenda kaziko kwao Zanzibar, lakini mwili lazima ufike Dar es Salaam nyumbani kwake Buguruni.
Kwa mujibu wa hospitali ya wilaya Gairo, majeruhi 36 wamepokelewa hospitalini hapo. Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.